Mwenge wa Uhuru umeendelea kumulika miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani Morogoro, ambapo mara hii ni zamu ya wilaya ya Ulanga. Hapa ni katika kituo cha afya Iragua, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Sahili Geraruma anaongoza wananchi na viongozi kukagua mradi huo. Baada ya kufanya ukaguzi, anabaini kuwepo kwa changamoto katika ujenzi wa kituo hicho, ikiwemo kuchelewa kukamilika kwa wakati, ambapo ameagiza kukamilika kwa mradi huo Septemba mwaka huu. Huku mbunge wa jimbo la Ulanga Mheshimiwa Salim Hasham akaeleza kuwa jiografia ya jimbo hilo imechangia sana kuchelewa kwa mradi kukamilika, huku akimshukuru Rais Samia kwa kuwapatia fedha za miradi mbalimbali katika jimbo lake.
Yuko busy anaandika. Yaani uko unajua hii kabla? Kama na matatizo haya. Haya sasa. Lakini nyingine ya kawaida, wewe fundi. Hapa ndio kumewekwa taa. Hiyo nyingine mnataka mje mweke nini hapo?
Feni.
Yaani kwa akili zenu nyinyi mnaona mko sawa sawa kweli hapo mnaweka taa feni afu taa iko hapa?
Hapana, tutaadjust.
Hapana, utaadjust. Haki ya Mungu. Kwa hiyo ulikuwa hujafikiria kwamba hapa nitafunga feni, hapa kuna taa. Sasa hii taa itakuwaje na hiyo feni itakuwaje? Au unafunga feni aina gani ndugu yangu? Pengine labda mimi sijakuelewa.
Hizi nani ni panga boy hizi.
Sasa Panga Boy ndugu yangu, ukifunga hapo, ukiwasha hiyo feni ni usiku, ukawasha na hiyo taa, unategemea nini? Unajua kitu gani kitatokea huko ndani? Ulishawahi kufikiri?
Nadhani fundi tu alikengeuka, lakini
Alikengeuka kwani fundi kipindi anajenga wewe ukuwepo?
tunalifanyia kazi.
Alafu sio peke yake, hata wewe pia nimeona. Muundo ndio huu.
Tutafanya adjustment.
Acha habari zako. Fanya mambo ya kutamani kweli. Haya hapo. Ndio feni hapo hapo na taa hapo hapo. Na kule mbona zile nani ndio hazijafungiwa na bomba zake ziko wapi?
Bado hatujaunganisha.
Ziko wapi? Ziko wapi? Zipo store.
Ilikuja fundi.
Mmenunua?
Kuna vingine vipo pale, kuna vingine vipo pale pia.
Yaani kwa nini hakijafanyika chochote? Hakuna shimiti, hakuna placenta pit. Na ile imebaki milioni 1. Na milioni 1 ndio mnadaiwa. Yaani kifupi ni kwamba hela hamna. Zimeenda wapi na hamjafanya chochote? Na viongozi hamjawa consult mpaka sasa, maana yake nini? Wewe mtendaji, nini kinachofanyika mama yangu? Au kwa sababu uelewi na wewe unaenda tu. Mbona sijaoni, sioni ashipiti, sioni placenta pit ziko wapi? Au unasikia ni maneno mageni hujawahi kusikia tangu umezaliwa uongo? Ila huyu jamaa anajua. Na kwa nini hujafanya? Yaani wewe upo upo tu rafiki yangu. Yaani wewe yani uelewi yani.
Maelekezo ya kwanza yalikuwa kujenga incinerator.
Sasa wewe alikwambia kwamba incinerator inajengwa bila shipiti ni nani? Alafu jamaa sitaki kunijibu majibu ya ajabu ajabu hapa. Kuna mahali huko tulitoka, eti mtu unamuuliza, ndani chooni cha shimo, chemba hajajenga. Unamuuliza, mbona chemba hujajenga? Anakuambia haiko ndani ya mkataba. Ndio maneno anataka kuniletea jamaa. Ushaona ndani kuna choo cha shimo, kuna watu wananawa mikono ndani. Nje chemba zinakosekanaje? Yaani vitu vinaenda simultaneously, imesetiwa, yani wewe unataka au hutaki, lazima ujenge. Sasa lini wewe ukajenga choo taka bila shipiti, uliona wapi? Alafu unaniambia kwamba sasa hivi iko nje ya mkataba. Hivyo vitu viko pamoja kaka, viko kwanza hata ukijenga unajenga hapo au pale. Yaani vinakaa humu ndani. Unataka kuniambia nini? Alafu unaniambia kwamba iko nje ya mkataba. Ndio maneno unataka kuniletea hapa sasa hivi hapo. Sasa wewe engineer wako ni nini?
Hapana.
Sasa hapana kitu gani? Au viongozi wangu nyinyi mnaona nini? Labda mimi mwenzenu, labda mdogo wenu hapo sioni kitu. Viko wapi? Unaniambia mwanzoni iko nje ya mkataba. Mwanzoni wapi? Na ukiniambia mwanzoni, haya hiyo mwishoni ndio imekuwa ndani ya mkataba. Haya viko wapi?
Samahani, lakini tulikaa na kamati
Kamati ya nini?
yetu ya ujenzi tulijadili hiyo jinsi gani tunaweza kujenga hiyo HPT ya katibu ya Kilowe.
Katibu akiwa huyo.
Kikubwa tulichokuwa tunahitaji kutoka kwenye jamii ilikuwa ni tofali ili tuweze kujenga hiyo HPT. Kwa hiyo ipo katika mpango wa pamoja.
Why jamii? Kwa nini jamii?
Ikiwa kama majitoleo
Fedha za serikali ziko wapi?
zipo
Kabla jamii haijarespondi, umerespondi vipi kwa viongozi?
niliwashirikisha pamoja na mkurugenzi anafahamu.
Nani ulimshirikisha? Kuna barua.
Hapana,
Sasa barua mimi utaniambiaje kwamba ulimshirikisha? Nitamiaje maneno yako?
naomba
Yaani mimi naona unaniletea ufundi tu hapa, ni usanii. Viongozi wangu, watendaji wetu, haya mambo siku zote yanafanywa kwa maandishi. Huyu hapa ni kiongozi, ndio mwenye fedha zake, ni mkurugenzi, mteule wa rais. Fedha zimepita kwake, zimekuja kwenye kituo cha afya.
Kwa sababu ni ndani ya halmashauri, automatically watendaji wa halmashauri lazima wawajibike moja kwa moja kulingana na haya. Kumetokea chochote kitu, kwa nini unamkosa tu kwa simu? Kwani huu ni mradi wa familia? Kwa nini hujaandika maandishi kumpelekea mkurugenzi, bwana kuna fedha ilitakiwa utekeleze ujenzi labda wa nini? Wa ash pit huku na placenta pit. Okay, fedha zile zimeisha mkurugenzi. Tunafanyaje? Uliwahi kuwasilisha kitu hicho? Unaniambia umemconsult vipi?
Wakati na submit nanio makadirio ya kwanza kabisa nilitoa alert kuhusu hilo.
Aya, imetokea hijawa. Umesema tena? Au ndio unahisi kama mkurugenzi anaendelea kukumbuka kila wakati? Unahisi mtu yote anawaza kituo cha afya peke yake?
Samahani.
Unalala. Unakula tu maisha rafiki yangu, na nimeambia Ulanga kuna vyakula vya kutosha, na mimi mwenyewe nimeona kwenye chai pale. Mnakula tu. Sambamba na hilo ndugu zangu wanakuwa kuna mambo kadha ambayo alifanya mradi itakiwa ungekuwa umeshakamilika mapema sana. Ila kuna mambo ambayo kidogo watendaji wetu ambao wanaelekezwa na mkurugenzi mtendaji, wanaelekezwa na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa anazungumza, wanazembea zembea, au ndio wanatucheleweshea mambo. Au ndio wanatucheleweshea mambo na kufanya mradi wetu ushindwe kukamilika kwa wakati. Ndugu zangu wanairagua, Mheshimiwa Rais anatupenda sana. Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatupenda sana. Hakuna serikali inayochukia wananchi wake, na ndio maana anatumia nguvu nyingi kutafuta fedha ziletwe, tujengewe mashule, watoto wetu wapate mahali pa kusoma, tujengewe vituo vya afya, mabarabara, vyanzo vya maji vitengenezwe vizuri. Yote hayo anafanya kuhakikisha Watanzania wote wanafurahia kuwa Watanzania. Lakini ndugu zangu, katika utendaji huu wa kazi kuna watendaji wengine wadogo wadogo huku chini huku, au ndio wanafanya mambo yasiende sawa sawa. Yaani hao ndio wanamsumbua. Maana hizi kazi ndugu zangu ni roho tunafanya kama timu. Na kwenye timu huwezi kucheza peke yako ukashinda mwenyewe ukadaka mwenyewe, haiwezekani. Lazima ufanye kazi na watu. Sasa hao watu wengine wanaofanya nao kazi, hao ndio wanatusumbua. Tumeshaelekezana. Tumeelekeza mradi ujengwe na ukamilike kwa wakati. Mradi huu ndugu zangu wanairagua mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 jengo litakuwa limekamilika tayari kwa matumizi ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, mkiona halijakamilika mpaka muda huo, labda kama kuna changamoto zingine ambazo hata nyinyi wenyewe mtakuwa mnazijua. Tofauti na hapo ni uzembe ule ule unaoendelea kuzungumza. Kwa hiyo Mwenge wa Uhuru unaagiza mradi ujengwe ukamilike kwa wakati, fedha zipo, hatuna sababu za msingi za kuchelewesha mradi bila maelekezo mengine.
Wa Iragua wanapata adha kubwa sana ya kutafuta huduma ya afya, watoke Iragua mpaka waende kwenye kituo cha afya Lupiro. Kwa hiyo tukajadiliana na serikali tukafanya maamuzi kwamba kituo hichi kije kujengwe huku. Lakini ndugu mkimbiza Mwenge wa Uhuru, tuna jambo kidogo ambalo tunatakiwa kulipokea kama changamoto. Pesa milioni 250 ambayo inakuja hapa ni sawasawa na pesa ambayo inapewa wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo changamoto ambayo tunakutana nazo sisi hapa, bei za vitu inakuwa ni tofauti na bei za Dar es Salaam, lakini usafirishaji wa kuleta material maeneo yetu yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo tunajibana sana kuhakikisha kwamba tuna miti vigezo vya kukamilisha mradi wetu. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunaikuta. Kwa hiyo tukuombe na wewe ichukue kama changamoto kuipeleka kwa Mheshimiwa Rais, waone ni jinsi gani wanaweza kuangalia hizi wilaya ambazo ziko mbali na jiografia ya material yanakotoka, ili tuone na sisi tunaweza kumiti vigezo ambavyo kama wanavyomiti watu wengine. Asante sana Wira Mama Samia safi. Asante sana ndugu mkimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa wa wilaya na viongozi tulioongozana. Ndugu wananchi wa Iragua, tumepita na mwenge kwa ajili ya kukagua mradi wetu, na tunaomba Mungu atupitishie mradi wetu kwa sababu tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kutokana na pesa zilizokuwa zimeletwa. Lakini tukuombe ndugu mkimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kuna jambo kidogo nilizungumze. Pamoja na haya yote ambayo yamefanyika, tunapaswa kujipongeza sisi wana Iragua kwa sababu tuna nguvu zetu pia tumeweka, si ndio jamani? Lakini pamoja na yote, Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge, tulipata huduma ya vituo viwili vya afya. Kimoja kilikuwa tarafa ya Ruaha na hichi kilikuwa kijengwa kwenye tarafa ya Mahenge mjini ambaye ni tarafa ya Vigoi ambaye Mheshimiwa mbunge anazaliwa huko.